Kuna taarifa za ndani kabisa zinazoeleza wazi kwamba tamthilia ya Dunia kutoendelea tena, na hii ni kutokana na sintofahamu ambayo imeibuka. Swala hilo ambalo lilimfanya Manyanya aweze kutoka nje uso kwa uso na kuweza kuweka wazi kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika tamthilia ya Dunia, japo stori mbili tu ndo zitaendelea, kati ya stori yake yeye mwenyewe Mr. Manyanya pamoja na stori ya Mudi Muzungu. Hizo ndizo stori ambazo zitakazoendelea. Kwa hivyo kutokana na hayo basi hatutamuona pia, wengi hatutawaona, manake kama stori hizo tu zitaendelea, manake hatutamuona Violet, lakini pia hatutawaona wengine pia. Lakini aliweza kueleza pia kuhusiana na yeye kwamba hiyo story itaelezea wapi, itaelezea sehemu ambapo atakapokuwa amekimbilia, huko ndipo ambapo maisha mapya yatakapoanza, kisha tamthilia mpya itaanzia huko huko na kuweza kuleta waigizaji wapya, kila kitu kipya kabisa, ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Sasa kupitia taarifa hiyo, baada ya kufanya uchunguzi kwa kina, ikaonekana kwamba huenda tamthilia hii ikawa ni ngumu sana kuweza kuendelea, japo hadi hivi sasa maandalizi yako vizuri kabisa, lakini kutokana na hayo basi mambo ni mapya, huku wakitangaza pia kuweza kutafuta waigizaji wapya ambao watakaowatumia kupitia tamthilia hii. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha niweze kukualika hapa niweze kupatia updates kamili kwamba ni kipi kilichopo au ni lipi lililopo. Sasa swala hili lilianzia muda mrefu sana, hususa katika upande wa swala zima la kimaslahi, ambapo waigizaji wengi walitamani kuondoka, lakini mwisho wa siku kutokana na hali halisi ambayo aidha kutokana na ukaribu sana ambao ukiangalia ni kwamba sehemu alipowatoa Baba Asma mbali sana na namna ambavyo amekuwa akiwasaidia na nini. Kwa hiyo ikaonyesha wazi kwamba inabidi waweze kuipeleka hii movie kidogo iweze kuendelea, lakini mwisho wa siku baada ya muda basi mambo yalikwenda tofauti kabisa, na mwisho wa siku wengi wao walikuwa hawataki kuendelea. Tukumbuka kabisa hapo awali alianza Amani akaondoka, na swala zima alikuwa kimaslahi, lakini wengine pia waliweza kuondoka ondoka. Mwisho wa siku sasa akaja akaondoka Matrida, kitu ambacho kilichosababisha sasa baada ya Matrida kuondoka, hapo ndipo ambapo wengine walipoona sasa kwamba inawezekana kuweza kuondoka sasa rasmi. Sasa kupitia waigizaji ambao hawatakuwepo katika tamthilia ijayo, nitakuandalia makala kamili au video kamili ambayo nitaelezea wote kwa kina, nikieleza na sababu na nini na nini. Lakini kupitia video hii nilikuwa nataka niweze kufahamisha kwamba tamthilia hii huenda isiendelee, lakini kama ikiendelea basi itakuwa na sura mpya kabisa, ambapo tutapata tu stori mbili tu ambazo zitakazoendelezwa. Stori ya kwanza itakuwa ni Mudi Muzungu, lakini pia stori nyingine itakuwa ni ya Manyanya katika upande wa sehemu ambapo atakuwa amekimbilia. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Focus, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha dondosha maoni yako hapo kwenye comment kwamba je, movie hii iweze kuendelea vile vile au ifanywe kama mpya au walete tamthilia mpya kabisa, jina jipya. Wewe ni kipi ambacho unachokiona kipo sahihi? Kumbuka ni kwamba Matrida, Violet hao ni miongoni mwa waigizaji ambao huenda tukawakosa kama maslahi hata kuwa vizuri kabisa. Basi niseme sina ziada. Asante kwa kuwa na mimi, endelea kudondosha maoni yako hapo chini.